Hivyo leo tunaandika historia, uzinduzi rasmi wa safari ya Air Tanzania kutoka Dar es Salaam kwenda Accra, Ghana kupitia Lagos. Mwenyekiti amesema ukitaka kwenda Nigeria, Lagos, ukitaka kwenda Senegal, ukitaka kwenda Accra ilikuwa either uende na Ethiopia, ilikuwa inaenda mpaka sasa hivi inaenda, ama upitie Dubai ushuke chini, ama uende Istanbul na Qatar na Turkish Air urudi, ama uende Doha urudi. Kwa ufupi ilikuwa ni shida sana kwa safiri. Ruti iliyokuwa shortest ambayo sasa hivi iko lakini sijui ikoje, Kenya Airways, na yenyewe ilikuwa masaa karibuni 8, nane na nusu mpaka masaa 9. Sababu utoke hapa uende Nairobi, ukifika Nairobi kuna stopover, upumzike na ni muda mrefu. Lakini leo hii tunasafanya safari ya moja kwa moja kutoka hapa Lagos, kutoka hapa kwenda Accra na masaa karibuni matano na nusu mpaka masaa 6. Hili ni jambo kubwa. Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa, tunamshukuru sana. Ndugu zangu, ruti hii inawakilisha zaidi ya muunganiko wa safari ya anga. Ni daraja la kimkakati litakalorahisisha usafiri kati ya mataifa yetu mawili, huku ikiimarisha uhusiano wa kihistoria, kiutamaduni, kiuchumi unaounganisha nchi zetu mbili, Tanzania na Ghana. Tuna imani kuwa muunganiko huu wa moja kwa moja wa anga kati ya Tanzania, Dar es Salaam na Accra, Ghana utachochea utalii, utahamasisha biashara na uwekezaji na kufungua fursa mpya za kiuchumi. Vile vile utakuza utambulisho wa vivutio vyetu vya asili na utamaduni hapa Tanzania. Watu wengi wa West Africa, Ghana, Nigeria, Senegal, Ivory Coast wanajua sana utalii hasa wa Zanzibar. Na ukienda Zanzibar kule unakutana na watu wengi wanatoka maeneo haya. Sasa wanapata fursa ya kutoka moja kwa moja kwao kuja Dar es Salaam na Zanzibar. Na naamini huko tunakokwenda karibuni utakuwa na ruti ya kupitia Zanzibar. Hii sina wasiwasi kwa sababu market au soko ndio linasema, na soko la Zanzibar kwenye utalii ni kubwa. Kwa hivyo naamini hata Tanzania hili jambo ataliweka. Ndugu waandishi wa habari, kupitia uzinduzi wa njia hii tunaiweka Air Tanzania kama kiunganisho kati ya Afrika Mashariki na Afrika Magharibi, huku tukifungua fursa mpya kwa wafanyabiashara, wauzaji wa bidhaa nje, wawekezaji na wasafiri wa Kitanzania. Ilikuwa kama alivyosema mwenyekiti, ukisafiri kutoka East Africa kwenda West Africa ilikuwa headache, unajiuliza upitie upande gani. Leo tuna direct flight kutoka hapa kwenda Lagos, kutoka hapa Lagos, Lagos Accra. Tunatarajia kuwepo watalii na wawekezaji. Safari ruti hii tunategemea itatupa watalii na wawekezaji wa Kighana nchini Tanzania. Nategemea kuona watalii wengi kutoka East Africa. Tunategemea vile kuona wawekezaji wa kutoka Ghana, kutoka Nigeria, kutoka Senegal, kutoka Ivory Coast na maeneo mengine, ambao wengine watakwenda kwenye mlima wa Kilimanjaro, watakwenda kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti, na wengine watakwenda kwenye fukwe maridadi za Zanzibar. Huku tukiwahimiza wajasiriamali wa Kitanzania kujenga ushirikiano wa karibu na wajasiriamali wa kutoka Ghana.
Toka mwaka 2021 Air Tanzania ilikuwa na hali tofauti na iliyopo sasa hivi. Tulikuwa na ndege 9, sasa hivi zimefika ndege 16 ambayo ni ongezeko ya ndege 7. Ndege zilizoongezwa kuna Dreamliner, kuna 737 Max, kuna Airbus na freighter ya kubeba mizigo. Kipekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 kwa kazi kubwa aliyoifanya kati ya mwaka 2021 mpaka sasa hivi kwenye kukuza kampuni yetu.
Katika kipindi cha miezi 15 tu iliyopita tumeweza kuongeza kutoka vituo 24 mpaka leo hii kituo cha leo ni cha 32 ambayo ni ongezeko la vituo vipya 8. Kimataifa tuliweza kufungua kwenda Johannesburg Afrika Kusini, Cape Town Afrika Kusini, Victoria Falls Zimbabwe, Kinshasa ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lagos Nigeria, na leo tunaenda Accra Ghana. Ndani ya nchi tuliweza kurudisha safari katika kituo cha Pemba, Mtwara na Iringa. Hii takwimu tunaweza tukaiangalia katika sura tofauti zaidi. Mwaka 2020-2021 tulikuwa na abiria 500,000 na mwaka huu tutafunga mwaka tuna abiria zaidi ya 1,500,000 ambayo ni ongezeko la zaidi ya 200%. Mwezi Disemba mwaka huu 2025 tulivunja rekodi, tuliweza kubeba abiria zaidi ya 140,000 kwa mwezi mmoja. Hii ni historia ambayo tulikuwa hatujawahi kuifikia. Kwenye suala la utendaji tumeweza kuimprove kwenye on time performance, tumeweza kuondoka kwa wakati on the minute kwa 67% na ndani ya dakika 15 tumefikisha 86%. Lengo letu ni kufikia 95% kwa ndani ya dakika 15. Tumeweza kuongeza ajira, sasa hivi kampuni yetu ina zaidi ya watu 1000 na tumeweza kuongeza serikali imeweza kufanya uwekezaji mkubwa ambao ni tunajivunia nao na ndio sehemu ya mafanikio tulionayo. Safari yetu ya leo ya kwenda Accra Ghana ina ratiba ifuatayo. Tutakuwa tunaondoka siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na ndege ambayo itakuwa inatumika ni ya 737 Max, ndege kubwa ya watu zaidi ya 180, na matarajio yetu katika safari hii ambayo tutakuwa tunatoka Dar, Lagos kwenda Accra itafikisha abiria zaidi ya 4,000 kwa mwezi. Kama nilivyosema hapo awali, safari hii inaunganisha vituo vikubwa vya Afrika Magharibi na Tanzania, ambapo ni Accra na Ghana, ambao ni miji mikubwa ya Afrika Magharibi, na wataweza sasa kutumia fursa hiyo kuja kutembelea Tanzania. Ukienda Afrika Magharibi, vivutio vyetu vya utalii kama Serengeti, Kilimanjaro na Zanzibar ni maarufu sana na huwa wanakujaga kupitia njia nyingine. Sasa hivi tutakuwa tumeweza kufungua zaidi. Nitakuwa siko katika hali ambayo inakaa vizuri kama sitazungumzia tunachopanga kukifanya katika kipindi kijacho, msije mkaona tumewashangaza. Tunaangalia marekebisho yafuatayo: viwanja vitakavyokamilika kama vya Sumbawanga, Shinyanga na Musoma. Tutaanza safari mara vitakapokuwa tayari, lakini tunataka kuanza majaribio katika viwanja hivyo katika kipindi cha siku zisizozidi 60 kuanzia sasa hivi. Na nje ya nchi tunafikiria kuanzisha safari ya kisiwa cha Shelisheli, Seychelles, na kwenda Muscat, Oman. Katika miaka 5 ijayo, lengo letu tukipata ndege 8 ni kufikisha zaidi ya vituo 100 ndani na nje ya nchi. Naomba niseme yafuatayo: safari yetu ya ushindi haikuwezekana bila kuwa na viongozi waliosimama imara. Wa kwanza kabisa naomba nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana aliyoifanya kwenye kuimarisha kampuni yetu ya ndege na ununuzi wa hizo ndege ambazo nimezungumzia. Historia itamkumbuka kiongozi aliyeirejesha Air Tanzania kwenye utukufu wake na katika kupanua mawanda ya njia zake.
Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri ambaye nimepata neema ya kutumika naye, lakini zaidi kwa nafasi ambayo anaendelea kutupa yeye pamoja na wizara nzima. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Waziri na wizara kwa miongozo, ushauri pamoja na maelekezo ambayo unaendelea kutupatia. Ninaomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru mtendaji mkuu, timu nzima ya management, wateja wetu na marafiki wote wa Air Tanzania. Asanteni sana. Pili, naomba niseme kwa niaba ya bodi, niendelee kutoa ahadi kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara. Sisi kama bodi tumewekwa kwa ajili ya kuendelea kuisimamia kampuni ya ndege ya Tanzania na tutaendelea kufanya hivyo. Tutaendelea pia kuhakikisha tunaboresha huduma zetu, tunaboresha hali za wafanyakazi wetu, tunaboresha mitandao ya safari yetu na tutaendelea kuisimamia Air Tanzania ili iendelee kufanya vizuri na ifanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri, hiyo ni ahadi yetu kwetu, ahadi yetu kwako. Basi baada ya kusema maneno haya, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Waziri.
Tuko tayari sasa kupokea maelekezo na miongozo ambayo utatupatia siku ya leo. Karibu sana Mheshimiwa.